Ziara ya Rais Magufuli. Mara baada ya kuhitimisha ziara yake mkoani Kigoma, Rais Magufuli alielekea mkoani Tabora na kuongea na wananchi wa wilaya za Kaliua na Urambo. Tuungane na mwandishi wetu Khalid Gangana kwa taarifa zaidi.
Akiwa wilayani Kaliua, Rais Magufuli amezindua barabara yenye kilomita 56 kutoka Kaliua hadi Kazilambwa na kuwataka watumiaji wa barabara hiyo kuitunza ili iweze kudumu kwa muda mrefu ili kurahisisha usafirishaji.
Tatu. Makofi na vigelegele vingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akikata utepe kuashiria sasa.
Akiwa wilayani Urambo, Rais Magufuli amesema ukaguzi unaendelea kubaini ubadhirifu katika pembejeo za kilimo nchini unaofanywa na maafisa kilimo na kuwataka wakulima kuuza mazao yao katika vyama vya ushirika ili kurejesha faida ya mikopo ya pembejeo.
Wapo wananchi waliokopeshwa pembejeo za tumbaku wakapewa mbolea, madawa ya kunyunyizia na kadhalika. Walipovuna tumbaku hawataki kwenda kuuzia kwenye ushirika ule walikokopea pembejeo, wanataka ile faida ya pembejeo wauzie kwingine ili faida ile ibaki kwao. Nasema uongo? Lakini wapo pia watu ambao wameandikiwa pembejeo hewa, kwamba ulikopeshwa pembejeo ya tumbaku, kumbe hukukopeshwa, umewekewa madai hewa. Na ndio maana kwa sasa hivi tunafanya zoezi katika nchi nzima kukagua kila wilaya, tujue ni pembejeo gani halali zinazodaiwa. Tumeshakagua mikoa 11. Katika mikoa 11 palikuwa na pembejeo zilizokuwa zinadaiwa za bilioni 38. Tulipopeleka ukaguzi tumekuta mikoa hiyo 11 fedha zinazodaiwa ni zero. Kwa hiyo pembejeo zote zile za bilioni 38 zilikuwa pembejeo hewa.
Aidha, Rais Magufuli amewaagiza viongozi wote nchini kusimamia sheria ili kulinda rasilimali za misitu na kuagiza viongozi hao kuwatengea wananchi maeneo ya kulima.
Tuelimishane. Wapo wanaofanya kwa makosa, wapo wengine wanafanya kwa makusudi. Lakini natambua kwamba kwa ndugu zangu wakulima, mnahitaji maeneo ya kulima. Mkoa pamoja na halmashauri iwatengee watu maeneo yatakayowasaidia kulima, kwa sababu wapo wengine ambao ni wakulima wanahitaji mahali pa kulima. Lakini pia msitumie nguvu kubwa sana katika kuwafukuza hao watu, kwa sababu saa nyingine tunatumia nguvu ambazo hazina maana. Unamkuta mtu ana watoto ananyonyesha, unambomolesha nyumba yake, unachoma na mazao yake, wakati umtafutie hata mahali pa kwenda kulima.
Katika ziara hiyo, Rais Magufuli amesimama maeneo mbalimbali kusikiliza kero za wananchi. Rais Magufuli ataendelea na ziara yake mkoani Tabora hapo kesho. Khalid Gangana, TBC.